Mwenyekiti wa Baraza, mkutano huu ni jukwaa muhimu la kuwashirikisha watumishi katika kufikia maamuzi yanayohusu kuiendeleza bodi yenu. Nimepata taarifa kuwa ajenda kuu ya mkutano huu zitakuwa ni kupitia na kupitisha muhtasari na utekelezaji wa maazimio ya mkutano uliopita wa Baraza la Wafanyakazi, kupokea taarifa ya utekelezaji wa mpango na bajeti ya bodi kwa mwaka wa fedha wa 2023/2024, kusikiliza hoja za watumishi na mwisho wajumbe wataandaa na kukubaliana kuhusu maazimio ya mkutano wa baraza hili. Ndugu mwenyekiti wa baraza, napenda niwahakikishie kwamba serikali ya awamu ya sita chini ya Rais wetu Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, inayo dhamira ya dhati ya kuendelea kujenga uchumi wa viwanda. Serikali inathamini mchango wa Bodi ya Usajili wa Wabunifu Majengo na Wakadiriaji Majenzi na kwamba inahitaji michango yenu zaidi katika kuwezesha kuendelea na ujenzi wa Tanzania ya viwanda. Katika kutekeleza hilo, serikali inasisitiza bodi kuwajengea uwezo, yani capacity building, wataalamu wake ili wapate uzoefu, ujuzi na hatimaye waweze kushindana kwenye soko la ndani na nje ya nchi. Ndugu mwenyekiti wa baraza, nimefurahi kufahamishwa kuwa kabla ya kikao hiki cha leo, watumishi wote wa bodi walikuwa na kikao kazi cha faragha kilichokwenda sambamba na mafunzo ya maadili katika utumishi wa umma yaliyotolewa na Secretariat ya Maadili, mafunzo ya kuzuia na kupambana na rushwa yaliyotolewa na TAKUKURU, mafunzo ya HIV AIDS na magonjwa yasiyoambukiza yaliyotolewa na TACAIDS na mafunzo ya utiaji saini kidijitali yaliyotolewa na IGA. Ni dhahiri kuwa baada ya mafunzo hayo watumishi wa bodi mtakuwa na umoja, mtathaminiana kwa kila mmoja kuona kuwa mtumishi mwingine ni muhimu zaidi katika utendaji kuliko yeye. Aidha, watumishi wa bodi, kutokana na jukumu lenu kubwa la kusajili na kusimamia mienendo ya wataalamu katika taasisi ya ujenzi, mnatakiwa kukabiliana na changamoto za kibiashara kwa kuwa wavumbuzi zaidi, waadilifu zaidi na kuwa na dhamira ya dhati ya kuleta maendeleo kwa kulijenga taifa letu. Mwenyekiti wa baraza, katika maelezo yako umetaja baadhi ya mafanikio yaliyofikiwa na bodi katika kipindi hiki tangu mlipofanya kikao chenu cha mwisho cha baraza la wafanyakazi. Niwapongeze kwa ushirikiano mzuri mnaopata kutoka kwenye mamlaka nyingine za serikali za mitaa wakati wa kaguzi za miradi ya ujenzi hadi kuwezesha kukagua miradi mingi zaidi. Nitoe rai kwa mamlaka nyingine kutoa ushirikiano wa kutosha kwa bodi zetu zote zinazosimamia tasnia ya ujenzi na miundombinu. Ndugu mwenyekiti wa baraza, napenda kutoa nasaha kwa wajumbe wa mkutano huu kuwa mkutano huu utumike kujadili maslahi bora ya watumishi ili kuleta ari na morali katika kuboresha utendaji kazi wa wizara. Changamoto mlizotoa nimezisikia na nimezipokea. Kazi yangu ni kuwasiliana na mamlaka husika na kuangalia mikakati ya jinsi ya kuzikabili. Maelekezo yangu kwenu wajumbe wa mkutano wa baraza la wafanyakazi ni kuwa na majadiliano ya uwazi na ukweli na yatawaliwe na upendo ili kujenga imani kwa watumishi mnaowawakilisha. Haya yote mtaweza kuyafanya endapo mtamtanguliza Mungu katika mkutano huu. Nimefarijika kuona kwenye mkutano wenu Mlianza kwa sala na dua ya kumwomba Mwenyezi Mungu awalinde katika mkutano huu. Tafurahi kupokea maazimio ya mkutano huu na niwahakikishie kuwa maazimio ya mkutano huu nitayafanyia kazi.
Taasisi yenu na nyinyi watumishi katika taaluma yenu mnao wajibu mkubwa sana katika kuhakikisha majenzi ambayo yanafuata viwango vinavyotakiwa. Nchi yetu tuna changamoto nyingi kwenye eneo la majenzi. Kwanza, changamoto kubwa kuliko zote, sijajua hata nyinyi mnaingiaje hapo, lakini iko kwenye mamlaka za upimaji, ni kuwa na maeneo mengi ambayo hayajapimwa na majenzi holela. Sasa sijajua nyinyi mnaingiaje kwenye eneo ambalo ni majenzi holela, lakini kama wataalamu, serikali inawategemea sana kuhakikisha kwamba eneo hili linafanyiwa kazi ipasavyo. Na kwa kweli modernization ya nyumba, ukiingia kwenye mitandao siku hizi unaweza kukuta nyumba za aina mbalimbali, tunataka zionekane kwenye miji, maeneo mbalimbali. Kwa hiyo muendelee kuwajengea uwezo wataalamu wenu. Kwenye hii changamoto ambayo umeizungumzia mbili, niziguse Mheshimiwa Naibu Waziri kwa ruhusa yako, ni kwamba moja ni ile ya utunzi wa sheria ya majenzi. Ile ni mchakato, na mara nyingi sheria zote anayezitunga ni serikali. Ni mchakato ambao umeanza katika ngazi ya wizara, ametumia vyombo vya wizara kama NCC, lakini na nyinyi ni wadau muhimu sana. Ule mchakato unaendelea. Ukitoka ngazi ya wizara utaenda ngazi ya vikao vya wataalamu, sekretarieti ya baraza, vitatoka pale vitaenda kwenye ngazi ya vikao vya makatibu wakuu, alafu vitaenda kwenye baraza. Ndio kule utakapopata kibali cha kutunga ile sheria. Ukishapata kibali cha baraza, ndio inaenda sasa kwa mwanasheria mkuu kwa ajili ya kuandaliwa rasimu ya sheria. Kwa hiyo mchakato unaendelea. Wizara haina mkono, lazima mwisho wa siku serikali kwa ujumla wake ifanye maamuzi. Kwenye eneo hili la mafunzo kwa vitendo ya wanafunzi wetu na bajeti, kama mnavyofahamu, serikali ndio maana iliamua kuanzisha ule mfumo wa uchangiaji hata kwenye vyuo, pamoja kuwa na michango kidogo na hela kidogo ya serikali, na nyinyi muendelee kupambana kuongeza vyanzo, na hilo ni jukumu kubwa sana ili hawa wanafunzi waendelee kusaidiwa. Bajeti ya serikali na mambo mengi, na nyinyi mnafahamu na maeneo mengi ya kimkakati, na juzi imepitisha ujenzi wa barabara kilomita 2035, hizo zote ni fedha. Lakini kuna maeneo mengi, ujenzi wa mji wa Dodoma mnauona unavyopendeza, mji wa serikali, hizo zote ni fedha. Lakini bado tunatambua umuhimu wa bajeti kwa ajili ya wanafunzi. Tuendelee kufuatilia kwa pamoja wizarani na Wizara ya Fedha ili angalau kidogo kiwe kinapatikana.